Hayo hayo umri mfupi yanakuwa yanazidi kuwashinda wao waliotangulia. Chukua mfano, kuna vitu unavifanya unafutiwa dhambi zako, wala pengine mtu mwingine wala hajui kama dhambi inafutiwa. Kuna mambo mtu anayafanya mwingine pengine yeye hata hajui kama mimi nafutiwa dhambi kwenye haya mambo. Mfano, anapotoka nyumbani kwake, baada ya kutoka nyumbani kwake katawadha, ametawala, anatoka na hatua zake, kato kato kato, anatembea, anaenda msikiti wa Mtoro kuswali. Haya, pale unapotawadha unafutiwa dhambi pale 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 unapotawadha unafutiwa dhambi pale pale. Kuna madhambi ambayo kwamba ulikuwa umeangalia usoni, pengine yanafutwa. Kuna madhambi ya mikononi, ya miguuni unafutwa. Ndio ile hadithi ya Mtume. Hadithi gani? Mtu yoyote, ma min ahsin yuhsinu wudu, ma min ahadin yuhsinu wudhu'a, hakuna mtu yoyote ambaye kwamba anayetawadha vizuri, fa ahsana wudhu'a, akatawadha vizuri, thumma, kisha badala yako akatoka, yadhhabu ila almasjid, lam yakhtu khatwa illa rufi'a lahu daraja wa hutta anhu biha khati'a hatta yadkhula masjida, fa idha dakhala almasjida kana fi salati ma kanat as-salatu tahbisuhu wa innal malaikata la yusalluna ala ahadikum yaquluna allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu allahumma tub alayhi ma lam yu'dhi fi. Riwaya nyingine ma lam yahduth fi. Wao walikuwa hawana. Unapotoka nyumbani kwako, kila hatua unafutiwa thawabu, kila hatua unafutiwa dhambi, unaandikiwa thawabu, unanyanyuliwa daraja. Unaandikiwa thawabu, unafutiwa dhambi, unanyanyuliwa daraja. Unafutiwa dhambi, unaandikiwa thawabu, unanyanyuliwa daraja. Sasa kama ndo msikitini unatoka huko mbali mpaka kuingia msikitini, una dhambi ngapi umefutiwa? Daraja ngapi umenyanyuliwa? Dhambi ngapi umefutiwa? Daraja ngapi umenyanyuliwa? Thawabu ngapi umepewa? Haya, ingia msikitini. Hapo ulipo msikitini, dhambi zako zinafutwa hapo ulipo. Pale pale unapoingia msikitini ukaketi ukatulia, umesoma Qur'ani, hujasoma Qur'ani, potelea mbali. Umeleta istighfar, hujaleta istighfar, wewe unafutiwa dhambi. Malam yahduth fi, usitokwe na udhu tu basi, udhu wako usitoke, uwe makini, upo msikitini basi, dhambi zinafutwa. Sasa ukitoka kule na hatua, kuna fadhila. Unaingia msikitini umekaa, dhambi zinafutwa. Haya, sio hivyo, si umekaa, malaika nao wanakuja kukupa jingine, wanakuombea msamaha.